Yes, tuko English Point ni kwa ajili ya Old School Bongo Concert edition ya 4 kabisa. Tuko hapa na tayari show imeshaweza kukamilika hapa, lakini niko na DJ Lenium, mmoja wa wahusika ambao wanaandaa hii show hapa, tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na show yenyewe, jinsi ambavyo imekuwa, malalamishi pengine kutoka kwa mashabiki, yeye mwenyewe aweze kuyajibu hapa hapa. DJ Lenium huyu hapa, inakuwaje my brother?
Niko poa kaka, nashukuru.
Uko fiti? Eh bwana.
Niko vizuri.
Eh?
Nyota, sikujua kumbe unaweza dance bro.
Ah, umenona wapi mwana?
Nyota, nimekuona ukienda hivi, lakini shida ulimix mapangale na old school, sikuelewa.
Eh. Wajua ni kwa sababu lazima ublend kidogo.
Ah, safi, haina noma bro.
Yes bana.
Niambie kaka.
DJ Lenium mwenyewe.
Kama kawa kama dawa.
Eh bana, show imeishaje by the way? Unajua nimekuja, hii ni edition yangu ya kwanza kwa sababu nimekuwa away.
Wacha mchezo.
Nimekuwa away muda wote, nikasema kwamba hii ya nne imenikuta niko hapa, wacha nihudhurie nije nione kile ambacho kinaendelea.
So hii ni edition ya nne vile umesema. Umekosa edition tatu.
Yeah.
Edition ya kwanza tulikuwa na watu 800 Club Volume.
Yeah.
Edition ya pili tulikuwa na watu 1700
Ongezeka hapo.
Kingston. Alafu edition ya tatu tulikuwa na watu 2850 ndani ya Reef Hotel.
Karibu pale.
So leo tukabadilisha mambo, bado sijapata kujua, lakini vile kuko huku chini normal regular tulikuwa na seats 1500 na kule regular VIP tulikuwa na seats 500.
Eh.
So hazikujaa hivyo, lakini naweza sema tulikuwa na watu zaidi ya 1000.
Eh.
So labda ile jumla nitapata event kisha, lakini naweza sema yote 9 10. Event ya leo ilikuwa i target watu ambao ilikuwa Reef. Event ya leo ilikuwa na target more of up class market. Mtu ambaye akiambiwa bia ni shilingi 400 hatajisumbua aseme ai, hiyo ni ghali.
Eh.
Atauliza naweza nunua crate badala ya kununua mzinga.
Eh.
Hao ndio walikuwa target ya leo.
Eh.
Ndio maana event ya leo ilianza saa 7 hivi tukiongea inaelekea saa 7 asubuhi, kumaanisha ni masaa 12 na ndo tunamalizia.
Yeah. Yeah.
So event ya leo ilikuwa vizuri, nashukuru. Watu walijitokeza despite shida ya weather. Weather ilikuwa vizuri, ilikuwa cloudy, nashukuru watu walikuwa, ma DJ ambao walijitokeza, tulikuwa mimi mwenyewe, DJ Masha, Sarik, guest DJ wetu alikuwa ni award winning DJ VJ Chris, na alifunga kazi kwa sababu Chris alifundisha watu, as much as event ya leo ilikuwa ni old school, alifundisha watu kuwa as much as wewe ni old school, unajiunganisha na new school.
Yeah. Yeah.
So alikuwa anaweza cheza ngoma instrumental ya old school aeke na ngoma ya new school ambayo ilibamba ma Gen Z sana, na ma old school pia walipenda because unasikia instrumental unajua ni ngoma fulani, kumbe wasikia ingine na unaweza relate.
Yeah. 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 Amazing sana. Unajua kuna mtu ambaye pengine ana check for the first time kupitia African Celebs bana, aweze kufahamu ni idea hii hapa ya all kucheza ama kuandaa concert ya kucheza muziki ya zamani ilikujaje, ni kwa nini, vitu kama hivyo.
So 2023 December tulifanya event yetu ya kwanza pale Club Volume ambayo ilikuwa basically old school bongo. So ilikuwa tunacheza ngoma za bongo na Kenya. Tuli realize kumbe kuna, naweza sema watu walikuwa wanatamani sana because tulianza event saa 4, by saa 10 club bado ilikuwa imejaa. Tulikuwa Club Volume. So after hapo tukarealize hii event tukipeleka nje itakuwa vizuri zaidi. So kidogo mushkil hapa na pale, January na February, lakini March kabla ile siku ya kwanza ya Ramadhan tukafanya edition ya pili, ilikuwa Kingston, na Kingston kukajaa. Tukarealize watu wanatamani sana. So tukasema kwa nini tusiendelee nayo? Tukaendelea nayo, tukafanya edition ya tatu ambayo ilikuwa mwezi uliopita ndani ya Reef Hotel.
Yeah.
Na Reef Hotel tulirudisha idea ya beach party. Haikuwa event peke yake, beach party, because tulijaza Moonshine Club, tukajaza side ya beach. Mtu akipata fursa, ingia in social media yote Old School Bongo, utaona videos. Acha nisiongee zaidi, utaona videos, ilijaa. So based on that tukasema sasa ni weather ya mvua, Tunataka kupatia watu time watulie, because pia hatutaki kuwa kwa sura ya kila mtu old school bongo, old school bongo, watu wataanza kuboeka. So tukasema tutapatia pia watu, ndio maana tumefanya brunch. Event ya leo ilikuwa tofauti na ile ya juzi. Ile ya juzi tulileta Dully Sykes kutoka Tanzania na Nameless kutoka Nairobi. Apart from ma DJ ambao walikuwa, tukakuwa na guest DJ, DJ Sae. So naweza ambia mtazamaji, hii ni May, June tulia, July omba Mungu, August tarehe 7 tunarudi tena na beach party kubwa zaidi ambaye haijawahi onekana Mombasa.
Sawa bana. Bana, mimi nimekuwa Nairobi kama nilivyokuambia, lakini nilikuwa nasikia malalamishi kwamba bana ile show pale ya DJ Lena ni moja kati ya show ambayo ina promote sana muziki wa nje na hususan Tanzania pale. Bana akasema so case itakuja patana nayo, taweka wazi kabisa. Mimi nataka kuzungumzia hilo swala bana, inakuwaje Old School Bongo? Ni lile jina Bongo ambalo linafanya watu waweze kukashifu wewe ama inakuwaje? Kwa sababu mimi binafsi nimekuwa hapa lakini nimesikia miziki pia Mombasa hapa inachezwa, hakuna ubaguzi wowote. Nataka uweke wazi hapa kwa mtazamaji.
So Captain Nyota, wacha nikwambie, niko hapa na unaninukua vizuri. Mbona watu wanavunja pombe? Anyway, unanipata vizuri.
Yeah.
Wewe mwenyewe ulikuwa, wacha nikuulize, najua wewe ndo unani interview, lakini wacha nikuulize swali. Ukiwa umesikia ngoma ya Mombasa?
Nimesikia.
Ndio ama la?
Nimesikia ndio.
Umesikia ngoma zaidi ya 5 ama chini ya 5?
Zaidi sana.
Thank you very much. Kumaanisha mimi sielewi, kuna msikilizaji ama mtazamaji, watu wengi sana wameniingilia wakisema kuwa DJ Lenium ameleta brand ya Old School Bongo lakini hapromote watu wa Mombasa. So idea Old School Bongo naweza sema ni kama leo Captain Nyota apate BMW. Apate BMW lakini aiweke kama Uber. Inamaanisha kuwa amedharau BMW? Z, hajadharau. Ndio kitu nimefanya. Old School Bongo ni brand, lakini bado ni kama mwavuli ambaye imeshikilia Tanzania, Uganda. Ulisikia ngoma za Uganda?
Uganda, yeah.
Ulisikia Chameleone, Mama Mia?
Yeah.
Ulisikia Magnetic People Are You Ready? Bas.
Kabisa.
So kumaanisha kuwa nilikuwa na represent Kenya, Uganda, Tanzania. Na nikiingia Kenya nilicheza ngoma za Kenya, nikacheza mpaka Isa, lakini nikarudi nikakumbusha watu Kidis, Kavalia, nikacheza mpaka kina wasanii kurudi nyuma ambao yani wasanii wa Mombasa walikumbushwa.
Yeah.
So mtu akiniambia kuwa si support wasanii wa Mombasa, naweza sema kuwa yote 9 10, kama huja attend show huwezi elewa. Nje ongeeni, mimi sina shida, ongeeni, lakini mimi ni mpendwa wa Mombasa. Nilikuwa na show inaitwa Celebrity Thursday ambaye ilikuwa na promote wasanii na wasanii ambao wametoka, the likes of Frankie D, the likes of Wasojali ambaye alikuwa kwa Sojali, Kelechi.
Yeah. Soja, Kelechi Africana ba.
Exactly. So Masauti, Kigoto, au ni watu nimepromote. So mtu akiniambia kuwa mimi si promote watu,
Sawa, apart from that pengine do you think kuna changamoto nyingine ambayo iko kwenye concert ya kwako?
nimerealize again, ndio mimi nasema wasanii wetu wa Mombasa, na hii nasema kwa kamera, wasanii wetu wa Mombasa, you are lazy. Very lazy. Why? Kasim Mganga alikuja kwa show ya leo, alikuwa hajapangiwa. Nafikiri umeona mabango.
Yeah.
Mabango alikuwa hajahitaji Kasim Mganga.
Kasim Mganga.
Exactly. Kumaanisha Kasim Mganga amekuwa akiona maendeleo ya hii tamasha, akaona hapa nikijileta nitapata PR, nitapata kusukumwa.
Yeah. Yeah, pia. Yeah.
Captain Nyota nitakwambia mpaka wa leo tukiongea, wasanii wa Mombasa wengi ni marafiki zangu, sitawataja, lakini hakuna msanii akanambia Lenium ni aje, nataka kuja, utanilipa ngapi ama nikija nitapata. Hakuna msanii wa Mombasa. Msanii mmoja wa Mombasa ambaye amekuja leo, lakini alikuja kuchelewa, alikuwa ni Critical.
Critical.
Critical alikuwa, lakini nilikuwa nicheza ngoma zake, so nikaangalia nikamwambia labda edition inayofuata. Lakini yote 9 10, wasanii wa Mombasa ni walezi. Kama msanii kutoka Tanga yuweza jileta Mombasa afanye show, msanii ambaye yuko Kisauni hapa nini namshinda?
Hapa da noma sana babake. Sawa bana, Lena, unajua muda kidogo ndio bana, Umetupa kisogo vitu kama hivyo. Nataka pia uzungumze kuhusiana na the way ambavyo unafanya ile concert, kwa sababu nimeona ma DJ kama wanne hivi wameweza kupiga show hapa. Ratiba iko hivyo kwamba unabadilisha ma DJ kwenye kila concert ama inakuwaje? Lakini pia tuambie next concert itakuwa inafanyika wapi na lini?
Shukran sana. So idea again, Old School Bongo Concert si ya wasanii. Wasanii ni kama kumake appearance, ndio maana edition ya tatu tulikuwa na Dully Sykes toka Tanzania, Nameless toka Kenya. Edition ya nne tumekuwa na Kasim Mganga. I don't know juu ya edition ya tano bado hatujapanga, lakini the whole idea behind Old School Bongo Concerts ni kukumbusha watu wakiwa younger ngoma. Nafikiri na natumaini umeona watu nikicheza ngoma walikuwa naimba.
Yeah, sana.
That was the whole point. Hakuna kitu kingine. Unajikumbusha unaimba uko ndio maana hata MC tulikuwa na BM Shaxi, lakini alikuwa hype kama kawaida.
Yeah.
Alikuwa kama MC lakini si sana. So every edition tutakuwa tuna feature guest DJ. Depending on how plan iko, labda tutakuwa na msanii, labda tutakuwa nayo again, but yote tisa ni kuwa Old School Bongo Concert ni ya kuleta memories na kukukumbusha wakati ngoma ikitoka ulikuwa wapi.
Yeah.
That is the whole roundabout. Hiyo tu.
Sawa, tukimalizia tu labda tuambie kwenye Old Bongo School Concert wewe ni nani tu hapo, alafu tuishie. Tumalize hapo. Wewe ni nani tu? Kwa sababu hapa mtu anataka kujiuliza DJ Lena amezungumza kama nani pale? Mwandalizi, organizer nani?
Mbona unataka kuchoma?
Ah, ndo mwenyewe. Wewe ndo mvumbuzi wa show nini?
So siko peke yangu.
Hatujui.
Idea ilikuja mimi, Sarik, DJ Sarik na DJ Masha. So tuseme mimi ni kama brand because kati ya sisi watatu mimi ndo nilianza ku DJ wa kwanza. But otherwise ni idea sisi wote watatu na tuko na mrembo mmoja anaitwa Rebecca.
Rebecca.
So ni idea ya watu wanne, tunaisukuma, inaendelea kukua, lakini at the end of the day new people are coming in. Tulikuwa na DJ Sai last time, tulikuwa na VJ Chris sahi. You never know, next time Chameleone na Professor J wanaweza kuwa, you never know.
Inshallah nyingi. Thanks for your time, bro.
Shukran sana.
Sawa. Oye, DJ Lenia Mutara ameshazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Old School Bongo Concert. Imefanyika hapa English Point edition ya 4 na imekuwa ya moto sana. Binafsi nimehudhuria hapa kwa mara ya kwanza kabisa, lakini nimekuashia kwamba ni kitu kikali sana. Next tupatane, sijui ni wapi jamaa watatangaza kupitia social media accounts za kwao. For now I'm out hapa ni African Celebs. Oye.